Dakika 90 kutamatika Lake Tanganyika Kigoma, Mashujaa dhidi ya Young Africans. Yanga kuondoka na ushindi wa goli 5-0. Tuko na Amis Kabwe kuja kuzungumza matukio yote yaliyojitokeza katika mchezo huu. Tukio la kwanza, wachezaji kuingia kinyume nyume ya ndani ya uwanja, na tukio la pili the Young Africans kushinda goli 5. Tuanze na mchezo wenyewe. Amis Kabwe ameutazama mchezo, ulikuwa wa aina gani kwa upande wako wewe Amis Kabwe?
Ni ulikuwa mchezo wa upande mmoja, ni mchezo ambao watu wengi walichokitegemea kimetokea. Si umeelewa vizuri? Ni mchezo ambao watu wengi walitegemea kwamba Young Africans ataenda kule atapata ushindi, lakini watu wengi kujua ulikuwa ni ushindi wa magoli mangapi ndio ilikuwa shughuli. Nafikiri imekuwa ni surprise baada ya Young Africans kushinda magoli mengi, magoli 5. Hiyo ndio imekuwa surprise, kwa sababu watu waliamini inawezekana ule ugumu ambao walikutana nao Simba kwenye mechi ya kwanza pale Kigoma, basi na Young Africans ingeenda kukutana labda na huo huo ugumu. Lakini ukiacha hivyo pia Mashujaa waliwapa game ngumu sana Yanga hapa KMC. Yanga wakashinda magoli 3-2. Watu wakategemea kwamba wakienda kule inawezekana mechi ikawa tough kweli kweli, lakini ilikuwa ni tofauti. Mashujaa walianza kuapproach mechi kwenye low, wanasema low intensity, umeona eh? Lakini ukiacha hivyo pia walicheza zaidi kwenye, ilikuwa ni low block na mid block. Yaani sasa walikuwa wanakabia kuanzia mstari wa katikati kuja chini, kuna muda mwingine walikuwa wanarudi chini zaidi. Yaani ilikuwa ni kati kwa kati, si umeelewa vizuri. Lakini kibaya zaidi nilikuwa naona wanaacha mianya mingi sana ambayo Young Africans ilikuwa ni rahisi wao kutengeneza movements tofauti tofauti, na kwa bahati nzuri Mwalimu Hamdi Miloud aliamua kuweka wachezaji wengi ambao ni wana athleticism, kwa maana ni wakimbiaji zaidi. Mtu kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Prince Dube, simuelewa vizuri, Duke Abuya, Clement Mzize. Umeona hao wote hao wana sifa ya kukimbia kwenye nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana Mashujaa kudili na zile dynamics za Young Africans za hawa wachezaji hao wote hao, kwa sababu wanakimbia sana kwenye nafasi. Kwa hiyo kuweza kuwazuia ilikuwa ni ngumu sana. Young Africans wanapenda kukabia juu. Kwa hiyo ukipoteza wewe mpira kirahisi, kama huna quality ya kuweza ku recover mapema na kuweza kuchukua mpira kirahisi, unajitafutia matatizo kirahisi kabisa. Set pieces zikawa nyingi, umeona eh? Lakini ukiacha hivyo pia wale Mashujaa wakawa wanafanya makosa mengi sana, wakapelekea kosa la kwanza. Baraka alikuwa ni Baraka Mtui, badala ya kuokoa mpira kuelekea labda nje, akawa anauokoa mpira kuelekea ndani, akaukamata Duke Abuya, watu wakiwa wanadhani kama ameotea, lakini alikuwa yuko onside. Funga goli la kwanza. Pale watu walitegemea kwamba inawezekana Mashujaa watarudi vizuri kipindi cha pili, watakuja kureact labda sisi waweze kuchomoa goli, lakini ilikuwa ni tofauti sana. Walirudi chini zaidi, na haswa baada ya Daniel Yanga kuchezewa faulo na Abdullah Bacca, na kwangu mimi lilikuwa ni tuta, sijui vizuri. Sasa sijui waamuzi walifikiria, lakini nilikuwa ninamwangalia mwamuzi wa pembeni upande wa kulia, alikuwa analiona kabisa tukio. Mwamuzi pia wa katikati kutoka Katavi alikuwa analiona tukio. Sijui kwa nini hakuweza kuiweka penalti. Labda at least Mashujaa wangepata ile penalti labda na kufunga goli, inawezekana kipindi cha pili mchezo ungebadilika. Lakini wamerudi kipindi cha pili goli moja, Young Africans wakawa na push zaidi mashambulizi kirahisi kabisa, makosa yakawa mengi kwenye eneo la ulinzi la Mashujaa, wakaruhusu magoli mengine 4 na mwisho wa siku wakaenda wakafa kirahisi kabisa. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa maana ya mchezo mzima, namna ambavyo Mwalimu Hamdi Miloud alivyo approach mchezo, kuwa force zaidi Mashujaa kucheza kwenye eneo lao, lakini namna ambavyo Mwalimu Baresi alivyo approach mchezo kuhakikisha kwamba wanacheza kwenye eneo lao zaidi wakitumia counter attacks ambazo kiuhalisia hazikufanikiwa, ilikuwa ni rahisi sana kwa Young Africans kutokana na kuwa na wachezaji wengi wana technical ability kubwa, lakini uwezo mkubwa sana wa kukimbia kwenye nafasi na uwezo mkubwa sana wa kumalizia nafasi. Prince Dube anafunga goli la 10, sio la vizuri. Clatous Chota Chama anaingia anafunga magoli mawili. Duke Abuya anafunga goli. Na mwingine alikuwa ni nani? Ilikuwa ni Chama mawili, Khalid Aucho pia, yani kwa nimemsahau.
Chama mawili au Khalid Aucho
Khalid Aucho naye afungi sana, shida. Afungi sana. Umeona Khalid Aucho naye anakuja kufunga goli na mwisho wa siku wanahitimisha Young Africans kufunga kono la nyani.
hapo hapo kwenye kono la nyani umesema mwamuzi alikataa penati ya Mashujaa. Je, kwa uchambuzi wako, kwa upembuzi wako, Kukataliwa kwa penati ya kuondoa iliwaondoa Mashujaa katika mchezo au Yanga walikuwa bora sana zaidi ya Mashujaa? Maana tumeona makosa mengi walikuwa wanafanya Mashujaa.
Kwa namna moja ama nyingine inawezekana labda ingebadilisha mchezo ile penati kama angewapa na wakafunga, kwa sababu kupewa penati ni jambo moja, kufunga ni jambo lingine, si umeelewa vizuri? Kwa hatujui kama wangefunga. Kama wangefunga inawezekana mchezo ungefanya, taswira ya mchezo ingefanya nini, ingebadilika. Lakini ukizungumzia quality, no doubt Young Africans ina quality kubwa. Kwangu mimi Yanga ndio timu bora kwa Tanzania, yani kwa mchezaji mmoja mmoja Young Africans hakuna klabu yoyote inaweza ikawa inawafikia.
Rudia tena
Yanga ndio timu bora kwa Tanzania, na katika misimu hii yote mitatu Young Africans wamekuwa bora bila kificho chochote. Of course inawezekana watu wakaja na hoja zao dhaifu ya kwamba oh, wamefeli kimataifa, sila inatokea. That is football. Yani inatokea kabisa, unaweza ukawa una kikosi kizuri na usiweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sio umeelewa vizuri? Na ndio maana unaona Yanga amerudi hapa, pamoja na kwamba amebadilisha makocha, lakini unaona kwa namna ambavyo ligi yetu ilivyo, quality waliokuwa nayo, kirahisi kabisa Young Africans wanashinda mechi zao. Kwa hiyo kwa maana ya quality, kuna uwezekano mkubwa Mashujaa wasingeweza kuendana na ile kasi na ubora wa Young Africans kwa kiasi kikubwa, mimi naamini. Kwa hiyo hata kama wangeweza kupata goli, inawezekana Yanga wangeweza kurudi mchezoni wakapata goli la pili, la tatu, la nne, obvious kutokana na quality waliokuwa nayo, no doubt.
hapo hapo kwa mwalimu, mechi yake ya tatu ya ligi kuu ameanza na JKT Tanzania bila kufungana, akaja kucheza na Singida Black Stars akamfunga goli 2-1. Leo amecheza na Mashujaa akashinda goli 5-0. Ni alert ya kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club.
Yes. Hata ukiangalia leo, nimeangalia Yanga, nilikuwa naangalia body language ya mchezaji mmoja mmoja. Nilianza na Pacome ambaye leo ndo alikuwa man of the match na alikuwa bora sana. Ukiangalia namna ambavyo alivyokuwa anashambulia nafasi, skills, namna ambavyo alivyokuwa na ringi mashambulizi, katoa pasi mbili za magoli, unaona kabisa yes, kuelekea dabi huyu mtu huyu atakuja kuwasumbua. Yaani kama wasipokuwa makini Simba Sports Club, Pacome Zouzoua ni master class, anaweza akawasumbua sana sana sana. Body language yake kuna kitu anakieleza kwamba kwenye dabi watu wajiandae kisaikolojia na kuja. Si umeelewa vizuri eh? Lakini ukiacha hivyo, nilikuwa namwangalia Prince Dube, unaona ile hamu ya kufunga anayo, sio mchoyo, anatengeneza nafasi. Si umeelewa vizuri eh? Goals 10 baada ya watu kumsema sema mara kwa mara, anafunga magoli 10 mpaka hivi sasa, na yeye yupo ndani ya wale matop scorer wa ligi yetu. Ile inaendelea kumtengenezea confidence. Tarehe 8 Prince Dube atataka kuwaonyesha, si mlikuwa mnasema ngoja niwaonyeshe, hii ndiyo klasi yangu, huu ndio ubora wangu. Acha hivyo Aziz Ki, unaweza kuona kama hayupo kwenye mchezo vile, lakini namna ambavyo amekuwa kiathiri mchezo, touches zake, pasi anayopata na ndiye Aziz Ki, iangalia anaipiga wapi, ataipiga sehemu sahihi kwa mtu sahihi. Kuna pasi moja aliipiga kwa Prince Dube, alafu Dube akaipiga cross, Clement Mzize akaukosa ule mpira, aliukosa ule mpira yes, alafu baadaye nafikiri ukapita akauondoa Abdulrazak, alikuwa ni Abdul Malik Hamza. Abdul Malik akauondoa ule mpira, akautoa kabisa kwenye lango lao. Moja kati ya pasi bora ambazo zimepigwa kwenye ligi hii, watu wakifuatilia namna watu ambao wanapiga pasi kwenye hii ligi, ni pamoja na ile pasi ya Stephane Aziz Ki kumpelekea Prince Dube. Ulikuwa hujui ataupeleka ule mpira wapi, lakini namna ambavyo alivyopiga kwenye nafasi, Prince Dube kwenda kureact, kushambulia nafasi na kwenda kuchukua ule mpira, alafu kupiga ile cross, ilikuwa ni master class kiukweli. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya mchezaji mmoja mmoja, unaona kabisa Young Africans kuna kitu wanatupromise kuelekea tarehe 8. Lakini ukiacha hivyo pia njoo kwa Max Nzengeli, alipoingia tu athari chanya ya mchezo, namna ambavyo alivyochukua, uwezo wako kukimbia na mpira, kukimbia kwenye nafasi, uwezo wako wa kupiga pasi za mwisho, namna ambavyo anavyomalizia nafasi, superb. Kwa hiyo ukiangalia kile kikosi cha Yanga pale mbele, wanawatumia salamu Simba. You must be careful. Kama hamtokuwa makini, kufungwa kuna wahusu Yanga pale mbele, yani lile eneo lao la mbele. Sidhani kama kuna klabu yoyote inaweza ikawa na wafikia kwa ubora. Technical ability yao ni kubwa sana. Hapa katikati walishuka, kuna eneo lazima wakubali. Walitetereka wachezaji wao. Pacome hakuwa katika kiwango kizuri, Max ndio hivyo, ingia toka nyingi.
Aziz Ki naye ndo hivyo sasa, sijui ni stress za harusi, sijui ni nini. Kuna muda anaingia anatoka. Dube unaona alikuwa ameanza kwenye low key, sasa hivi at least unaona kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo kuelekea tarehe 8 unaona kabisa kuna kitu tayari Young Africans wamekipata, lakini huenda kukutana na Simba ambao pia na yenyewe ni bora. Kwa hiyo hata wao pia hawapaswi kuwa na overconfidence. Simba imebadilika. Simba ni timu ambayo ukiangalia itakupa game tu, yani lazima ikupe game. Kwa hiyo kama wao una safu nzuri ya ushambuliaji, basi elewa na wao pia na wenyewe wana safu nzuri ya ushambuliaji. Wakina Elie Mpanzu, kina Leonel Ateba, sio kuwachukulia poa. Kibu Dennis karudi kwenye mechi zote ambazo mimi nimeshuhudia za Young Africans na Simba Sports Club derby, Kibu Dennis huwa anang'aa. Kwa hiyo sio rahisi yani. Kwa hiyo wewe kama huku una Clement Mzize, Dube, una Aziz Ki, una Pacome wanawaka. Huku nao wana kina Leonel Ateba, kina Jean Charles Ahoua, kina Mpanzu, kina Kibu Dennis, bwana mdogo Ladack Chasambi. Aisee, mimi nakuhakikishia. Nafikiri kama kusipokuwa na ushirikina wa kuwapiga misumari hao wachezaji. Yaani hawa Yanga na Simba wasipopigana misumari.
Tarehe 8 inakuwa ni Ramadhani, majini yote yamefungwa. Mwezi wa Ramadhani.
Kaka, hao yani hawa, ujue hizi timu hizi zina ushetani ushetani hizi. Watu wenzekana hata wasijali ujue mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wakaloga.
Kaka, hizi timu zina mambo ya hovyo hizi. Dabi, tena dabi yenyewe hii alama moja moja watu wanapishana. Kaka, mimi na wasiwasi hata mwezi mtukufu wa Ramadhani inawezekana hawa watu wasiuheshimu hao.
Wakakengeuka.
Mimi nakwambia ukweli. Wakaroga, unafikiri? Mimi na wasiwasi hata mwezi wa Ramadhani wasiuheshimu hao. Hawanza wakaroga hao.
Kabisa.
Kwa sababu hii alama moja moja hao ukiangalia huku safu ya ushambuliaji ya Yanga imewaka. Safu ya ushambuliaji ya Simba imewaka. Eneo la kiungo la Young Africans ndio usiseme. Eneo la backline la Simba kaka, hawa watapigana misumari. Na wasipopigana misumari wakaacha mechi flow, tunaweza tukapata mechi bora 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 sana kwa kutokea ya dabi. Kiukweli kwenye engo ya kiufundi, in terms of tactical kutoka kwa walimu wote wawili, tunaweza tukapata mechi bora bora sana, na atakayeingia kwenye mfumo siku hiyo mimi naamini anaweza kapasuka vibaya vibaya, au inawezekana yakawa magoli mengi kwa timu zote mbili.
Uba TV, excellence is our signature.